Hayo makochi ambayo umekalia, unajua bei yake? Naona bosi mheshimiwa umeamua kuja. Nilijua utakaa huko huko usirudi tena. Kumbe hujakuwa unarudi hapa. Yaani ukaamua kuniachia kazi zote ukaenda kukaa huko wiki nzima. Eti unajidai unaumwa. Unaumwa nini? Unaumwa nini? Umekuja kudeka hapa. Umekuja kudeka. Ulikuwa unataka nikubebe huku mgongoni kwangu nikuonyesha kwamba wewe ndo ambaye unaumwa. Sikiliza nikwambie. Pendo, Pendo, Pendo. Huna nafasi katika hii familia yangu. Kama hauwezi kufanya kazi, huna nafasi katika hii familia yako. Alafu umekaa unaanza kumweleza mume wangu matatizo yako. Ni mume wako yule, ni mume wako. Hauna mume wako, hauwezi kumweleza mume wako. Nikuulize tu, nikuulize Pendo. Alafu leo umerudi, mheshimiwa sana, naona umekaa kwenye makochi yangu, makochi ambayo ni ya gharama, ambayo huwezi hata kununua. Hata ukicheua, ukicheka, ukifa, hauwezi kununua ya makochi. Nikuulize, nikuulize, kilicho
Samahani mama mkwe kama nitakuwa nimekukera, lakini mama mkwe, bado naumwa, bado sijisikii vizuri, nahitaji nipumzike. Daktari amesema hivyo. Sio kwamba nilikuwa nakimbia kazi zako, ni kweli nilikuwa naumwa na ndo maana nimekaa hospitali muda mrefu, dripu zilikuwa hazijaisha. Pole kwa kazi mama mkwe, lakini baba mkwe ameniambia pia nije nipumzike. Wewe ulikataa kuweza kunisaidia, baba mkwe aliweza kunisaidia. Pole kama nilikukosea, lakini sasa mama, mimi nimeolewa katika hii familia. Ni nani ambaye angenitibu? Mume wangu anasema kwamba hana pesa mpaka zitoke mfukoni mwako, na wewe umemkataza mume wangu asitoe pesa yoyote. Mama, kwa nini unatufanyia hivyo? Kwa nini unatufanya kama wanyama? Kwa nini unakwepo una uchungu na watoto wa wenzio? Mama, kwani makosa tuliyoyafanya ni yapi?
Sasa unataka kunipangia namna ya kuishi katika familia yangu, namna ya kuishi katika nyumba yangu. Nenda kaanzishe nyumba yako na wewe uishi namna ambavyo unataka. Si unataka kuwa na kwako, unataka kuwa na uhuru, unataka kula chakula kizuri. Nenda kajenge nyumba yako. Wewe si mwanamke na nusu. Sasa hivi si unasema wewe ni mwanamke, si ndio? Unaweza kujitegemea kama ambavyo wenzako walivyoondoka, si ndio? Nenda kaanzishe nyumba yako, nikuangalie. Pendo, sikiliza nikwambie. Siku ambayo umenyanyua mguu wako hapa ukapeleka mguu wako kwa hospitali, ndo siku ambayo uliamua kujitoa hapa nyumbani. Unakuja eti mama mkwe naumwa. Unataka nikufanyaje? Nenda nikakamue ng'ombe nikuletee maziwa. Ama nikubeba huku mgongoni sasa nianze kupita nikisema kwamba Pendo anaumwa. Unaumwa, umechanganyikiwa wewe. Huna nyumbani kwenu, huna wazazi. Si urudi nyumbani kwenu. Ama unataka nikutunze mimi sasa ndo niliyekuleta ama mimi Pendo ndo ambaye nimekuandikia shida zote ambazo unapitia. Mimi nataka mkwe ambaye ana nguvu, anaweza kufanya kazi. Ukasema unaweza kufanya kazi. Tufanyaje sasa? Kazi zenyewe kufanya umefanya siku tatu tu. Siku tatu umelala hospitali, sasa ni wiki nzima ambayo imekuwa ni kama miezi 6. Alafu unarudi hapa eti ninaumwa, nimeambiwa nipumzike. Huyo daktari ni mwenda wazimu. Upumzike kwa sababu gani? Masikini haumwi. Masikini haumwi na hana ruhusa ya kuumwa. Ni kufanya kazi tu. Nione kama utakufa. Una kazi tu ya kukaa hapa na kudeka na kudeka na kudeka. Unamdekia nani? Unamdekea nani? Nikuulize. Sisi wenyewe tulikuwa tunafanyishwa kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni kama punda na atuli. Mbona leo tumekuwa na majumba yetu? Wewe unaweza uvumilivu. Ni uvumilivu gani ambao unauweza? Hebu niambie. Pendo, usinifanyie mchezo. Hebu kafue hayo matakataka ambayo umevaa. Nataka nikuone kule jikoni.
Mama, kiukweli siwezi. Mwili hauna nguvu mama yangu. Leo naomba unisamee niweze kupumzika. Mama, baba, hebu mpigie baba simu, labda atakueleza. Mimi sina nguvu mama yangu, na wala hata sina nguvu ya kuweza kuzungumza na wewe. Naomba nipumzike mama. Nitakupikia zaidi ya vile vitu ambavyo unavitaka, lakini kwa sasa naomba nipumzike. Samahani sana mama. Mama vipi? Mbona umefura namna hiyo? Nini tatizo? Manake nikikumbuka ukiwa umetoka hapa, ulitoka na tabasamu tele. Vipi mama? Ama ndo marejesho sasa mama yangu, ndo umeamua kujinunisha namna hiyo? Una matatizo gani? Ama mmeshagombana tena na mjomba? Lakini hapana, mjomba alipanda chumbani kwake kama nakumbuka vizuri. Nini shida? Manake mi nataka kutoka, na kama kuna ugomvi bora uniambie mapema kabla sijatoka ili niweze kuamulia.
Manake nyinyi wote, we na mjomba, wote kama watoto wangu vile. Una shida gani mama yangu? Hebu niambie, toa hicho kidukuduku ambacho kiko ndani ya moyo wako, tuweze kukisolve mapema kabla Hadija sijanyanyua ugoko wangu, manake ninavyowajua nyie kwa kuzozana. Amjambo, amjambo. Yaani asubuhi kwenu kiamka ni mazozano, mchana mazozano, jioni mazozano, kutwa mara tatu kama dozi. Yaani mwanangu, afadhali ingekuwa hata huyo mjomba wako. Afadhali ingekuwa mjomba wako, ningejua kwamba ni mjomba. Sasa nakwambia yule baba yako yule, kitu ambacho amenikifanya, kumbe ananichanganya na kasichana kadogo sana. Yaani yule mzee ama zangu ama zake. Nilijua nikideti na mzee afadhali labda atakuwa ametulia, lakini mzee yule kumbe mzee wa mjini. Anachukua vipesa vyangu ambavyo nampa, anaenda na yeye anaenda kuonga. Amekaa baa kabisa, yani amenyosha na miguu, yuko na kasichana kake. Jinsi ambavyo ninavyojitolea mama yako, nikasema labda hapa nitapumzika. Wapi mwanangu, afadhali yule kijana nilikuwa na uwezo wa kumcontrol. Huyu mzee alivyoniona tu, hizo mbio ambazo ametoka sielewi, lakini nitamkamata Matthew, lazima anitambue. Haiwezekani, hawezi kunigeuza kama mtoto mdogo. Yaani ananicharua, ananichanganya, ananiwekea pilipili kabisa. Mimi hapa ananizalilisha mpaka naambiwa na wenzangu kwamba yule mzee ana mtoto. Haya, ngoja nitaona. He, makubwa mama yangu. Lakini mama, nilikuuliza mama, umemchunguza yule mzee? Yaani mzee mwenye akili timamu huwezi kumkuta namna ile. Eti mzee anang'ang'ania aje akae hapa, mzee anang'ang'ania aendeshe gari yangu, mzee anang'ang'ania sijui nimletee vitu gani. Mama, tena ushindwe. Usiniambie yule baba yangu. Nilishakwambia hakuna baba yangu na hata tokea kama baba yangu. Baba Hadija alikuwa ni mtu ambaye ana nidhamu. Baba Hadija alikuwa ni mtu ambaye ana heshima bwana. Baba yangu ni mtu ambaye ana upendo. Sio takataka ambao unawaleta huku ndani ya nyumba. Na ndio maana mama nikakwambia utakuja kuleta vibaka huku. Kwani nikikwambia hivyo mamangu unapanda moto. Unafikiri kama mimi nataka nikukupeperushie ndege wako. Angalia matatizo ambayo mnaniletea. Mjomba ana ngeu, mama sijui analia kilio cha mapenzi. Mama, angalia na wazee wengine jamani. Mzee yule 24/7 yuko na perfume. Mzee wa mjini yule. Mishe.
Eh? Mtu kashapigwa ngema. Wale ni mzee wa mjini yule. Si nilikuwa nakwambia we Mama Hadija, haunisikilizi. Yaani unaniona mimi kama porojo porojo nyingi. Angalia sasa. Bora hata mimi nimepigwa ngeta kwa ajili ya buyu la asali. Wewe hata buyu la asali umelihudumia na buyu la asali analitoboa mtu mwingine. Wewe umebaki hivyo hivyo. Ndio maana umekuwa na hasira. Hey, angalia usije ukaungua na mafuta, maanake iko kifua kilivyovimba. Usije ukanywa mafuta ya moto. Mapenzi haya. Sikiliza nikwambie Mama Hadija. Yaani wazee, ukimwona mzee wa design ile, huyo bado hajatulia. Ndio maana Mama Hadija, mtoto wako akiwa anakueleza kitu, inabidi umsikilize bwana. Hadija unajua ni mdogo lakini ana akili. Ndio maana anaweza kutuendesha vizuri. Ah, Hadija, mimi sio nina ngema. Utu uzima huu. Unajua unapoona shikinde shikinde, hey, mvua inakaribia kunyesha.
Angalia mtu ambaye anaongea. Ye mwenyewe matatizo yamemjalia kibao. Wewe eti buyu la asali. Buyu la asali vipi kutembea na wake za watu? Wewe si ndo wale wale wazee wenyewe? Ama unataka nisemeje? Unataka nikufishie? Wakati wewe na mwenyewe ndo yule yule. Kwenda kumfuata mke wa mtu, nimeambiwa kitu ambacho ulikuwa unafanya. Mke wa mtu anatembea. Kiuno chake tu kinacheza cheza kinatikisika, mzee mzima unamfuata nyuma. Huna hata haya. Wazee wa mjini, hata wewe mwenyewe si mzee wa mjini tu. Una tofauti gani na yule mwenda wazimu mwenzio? Nakwambia nitamchakaza, labda nisimuone. Mwenda wazimu kabisa, hawezi kunichezea mimi. Ananichezeaje mtoto wa mjini? Ananijua Mama Hadija vizuri. Ananijua nimeruka viunzi vingapi? Mshenzi mkubwa yule. Na sasa hivi jua la utosi litamwakia, kwa sababu kila nitakapomkuta nitamletea vurugu. Kila nitakapomkuta nitamletea vurugu. Nione ni nani ambaye atakubali kuwa naye. Na iko kimwanamke chake kitani. Mama, sitaki hizo hasira. Punguza hasira mama yangu. Iko kimwanamke kake ukakifanya nini? Wakati umeataka mwenyewe. Sikiliza nikwambie mama yangu. Wahenga wanasema maji ukisha yavulia nguo sharti uyaoge. Mzee ulimkaribisha mwenyewe yule, huku mchunguza, huku jua ametokea wapi, na ndio maana kikakupata cha kukupata. Mtoto wa watu achana naye. Yakija kukupata mama yangu, ya kukupata ukaja ukapiga mtoto wa mtu. Watu wana maradhi yao siku hizi.
Akaanguka pu, akafa. Mama, gerezani utaenda, na usifikiri kwamba mimi nitajishughulisha kuja kukutoa. Nakwambia ukweli tena, umeyatafuta mwenyewe mama yangu. Kaa pale kitako, anza kujipanga maisha yako upya. Tatizo mama yangu, mimi nikizungumza uwaga unielewi. Unataka sasa ushindane na sisi kina Hadija. Huu ni wakati wetu. Wakati wako mama ulipita. Saizi inabidi uwe mpole. Nenda taratibu mama, wacha
Hey, hey, kitumbua kimeingia mchanga sasa, kimeingia mchanga, nilijua pale nakula jamani. Mama Hadija, utamu wote umeondoka jamani. Hey. Sasa nimebaki na aka kasichana kamekauka ka baby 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 baby, mimi mwenyewe ndo ambaye nakitunza. Yaani kibubu kimepasuka kikapasuka tena na kupasuka tena. Huyu mwanamke akinikamata kweli nitapona, Matthew nitapona. Inabidi nirudi nikajifiche. Hai jamani wewe. Ah, mapenzi yameniponza sasa hivi nakimbia kama digidigi jamani. Mama Hadija akiniona, hey, hata nimaliza Mama Hadija jamani, nitaishije mimi jamani Matthew eh? Mama Hadija kidogo alikuwa ananitunza, kwa nini nimelegea eh? Huyu mwanamke jamani hata majirani zake wasije wakaniona, kwa sababu siwezi kuruhusu hilo. Matthew, nimeangukia pua tena, pua hii ya safari niliyoangukia, nimeangukia na kichwa kabisa na mikono na miguu. Hey, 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 hey.
Bure nanga, eti ananipenda. Yaani ananipenda baada ya mimi kupata hiki kiduka. Sijui ni nani amempata shiata. He? Yaani anakuja kunifuata kabisa eti nakupenda, sijui najua wewe ni mzuri. Kwani mimi sijui ni mzuri? Najua kichwa ni kizuri, lakini huku kwingine hakuna uzuri. Ache kunidanganya na we. Yaani anafikiri kabisa hiki kiduka naweza nikampata kitu chochote. Anajua hiki kiduka ambavyo nilivyokinyenyekea. Yaani mimi nianze kutoa shilingi 10 yangu eti naanza kumlea mwanaume. Mwanaume hajue majukumu yake, ni mwanaume anatakiwa anilee. Kama na yeye ana pesa alete hizo pesa nije nijazie hapa dukani niweke vitu. Bado kuna vitu vingi ambavyo vinahitajika. Naweza nikaweka hata hizi mitandao, nikaweka hata pesa, nikawa na huduma pia za kifedha. Yaani ananiletea tu ujinga na kupenda na kupenda. Rosi hapendwi mtu hapa, anapendwa pesa tu. Alete tuje tufanye. Na huyu Grace nimemwambia wai muda wote. Tuje tupange pange hivi vitu. Unajua Grace naweza nikamtoa nje. Tumeteseka wote lakini naweza nikamtoa huko nje. Manake na yeye haeleweki. Watu watanga bwana.